Nataka nikuonyeshe mzaliwa wa kwanza wa shetani. Mungu si ana mzaliwa wa kwanza? Anaitwa nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo ndo akawa mzaliwa wa kwanza. Sasa na shetani anayo ya kwake na ana mzaliwa wake wa kwanza. Firstborn, kifungua. Anasema kifungua lango. Najua ulikuwa hujui kwamba shetani ana firstborn. Anaye. Alright, sasa twende. Hapa lengo ni kupeleke wanaitafuta DNA ya kwako. Kilichotokea ni hiki. Baada ya shetani kumlagai mwanamke, kumfanya akosee, akala tunda, wakapata tatizo moja, wakafukuzwa kwenye bustani ya nini? Ya Edeni. Kwa hiyo ndo bustani ya Edeni wakatolewa. Wakatolewa nje. Walivyotolewa nje ndo kwa mara ya kwanza tunasikia Adam akamjua mke wake. Akampata mtoto wa kwanza anaitwa nani?
Cain.
Kain. Wa pili Kwa hiyo watoto wa Adam na Eva walizaliwa nje, sawa na maelezo yaliyosema kwenye Biblia.
Abili.
Kwa hiyo kama nje tayari wako open, ndani kumbuka kulikuwa na ulinzi, ndani kulikuwa na mazingira ambayo adui hawezi akapata access kirahisi. Ndio maana ilibidi shetani ashawishi, lakini nje shetani anaweza akavamia direct. Sijui kama kuna watu wananielewa. Nje iliwabidi kukiwa na tatizo wamuombe Mungu, kwa sababu pale kuna aina ya umbali wamekuwa nao na Mungu.
Amen, amen, amen.
Ila bustani ya Edeni walikuwa waombi.
Yes.
Adam alikuwa hahitaji kuomba kwa sababu Mungu yuko 24/7 ana protect.
Ndio.
Kwa hiyo watoto waliozaliwa nje walikuwa open. Kwa hiyo ilikuwa inawabidi wafanye mambo fulani ili kuhakikisha wanabakiza ukaribu nao wao na Mungu.
Yes.
Wakizubaa tu shida inatokea. Kumbuka sio viumbe pekee duniani.
Yes.
Naomba ujue Adam na Eva wakiwa ndani ya Edeni sio ndo uumbaji pekee wa Mungu. Hilo sasa somo jingine.
Yes.
Kwa wanavyotoka nje wanazaa watoto, haimaanishi duniani kulikuwa na Adam, Eva na hao watoto wawili pekee yao. No, kulikuwa na viumbe wengine lakini sio kwa sura ya Mungu. Sasa walivyotoka nje, ina maana katika shughuli zao wakaanza kuingiliana. Kuna namna contact zikawepo. Ambaye alidhurika na alikuwa infected ni huyu Kain.
Yes.
Shetani alimpata huyu, akaingiza DNA yake. Kwa wale wasioelewa, ni kweli anaweza shetani akaingiza DNA yake kwa mtu, hahitaji hata bila kumzaa, akaingiza tu DNA yake. There is a way. Ni kama kinachotokea leo, sawa? Ukisoma Biblia utaona Mungu anasema ulikuwa ukitembea kwenye bustani ya Mungu, kwenye makaa ya moto, ukipanda na kushuka mlima wa Mungu.
Yes. Yes.
Kwa hiyo Mungu alikuwa na mlima wake, alikuwa na bustani ya Edeni ambayo ilikuwa haina Adam na Eva kabla yao.
Yes.
Kwa Lucifer alikuwa mle, kulikuwa na viumbe wengine ambao waliharibu. Kwa hao wakaja kuingiliana na Kain, wakaharibu DNA yake. Kwa walivyomvuruga ndo kwa mara ya kwanza Kain hakufundishwa na mtu kuua. Nani alimfundisha Kain kuua? Think about it. Nani alimfundisha Kain kwanza ukifanya hivi huyu mtu anakufa? Hiyo elimu aliitoa wapi?
Yes.
Let me show you something. Twende kitabu cha Yohana. Yohana 8:44.
Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Biblia inasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli. Yes.
Anasema nyinyi mlikuwa wa baba yenu. Shetani anaitwa baba. He's a father. Father. Kwa hiyo shetani ni baba. Maana ya baba ukiangalia kibiblia, maana ya baba sio kuzaa tu. Baba maana yake chanzo.
Yes.
Source. Kwa hiyo kitu chochote ambacho ni chanzo cha kitu kingine kinaitwa father. Kwa hiyo mimi nikikufanya wewe usimame kwenye wokovu, ukajitambua, mimi nakuwa baba yako kwa maana ni chanzo cha kukua kwako katika kumjua Mungu. Kwa hiyo kitu chochote kinachoanza chanzo. Kwa hiyo shetani alikuwa mwanzo wa vitu fulani kufanyika duniani. Moja wapo ni nini?
Muuaji.
Madara. Kwa hiyo shetani ndo alikuwa anajua kitu kinaitwa kuua toka mwanzo.
Yes.
Kabla ya kuumbwa hata Adam na Eva. Sasa alivyokuwa anajua hichi kitu akamfundisha Kaini, akakiingiza kwenye DNA ya Kaini. Sababu najua kama Kaini aliua mtu wa kwanza duniani, mtu wa kwanza kufa ni Abili, na aliye alikufa kwa kuuawa.
Yes.
Aliyemuua, hiyo elimu hajapewa na Mungu, kapewa na nani? Baba yake. Ina maana baba yake Kaini sio tena Adam, ni Lucifer.
Yes. Adam.
Kwa mzaliwa wa kwanza wa Lucifer ni nani?
Kaini.
Kain. Kama ambavyo Yesu Mungu alisema ni mwanangu mpendwa nimependezwa naye, Kaini shetani alisema ni mwanangu mpendwa nimependezwa naye. Carry out, kafanya kama nilivyo baba yake. Oh my God.